Hapa nipo kwenye kambi ya wahanga wa mafuriko ya mwaka 2020 mwezi wa 4 tarehe 14. Kambi hii iko tofauti na jinsi ilivyokuwa mwanzo. Watu waliokuja hapa sio watu wale wale, na maana kuna ambao wamezalika pia wameongezeka, na nimekuja kuzungumza na mama huyu. Asante na karibu sana tena kwa kuendelea kukiangalia Baraka1 TV. Kama jinsi nilivyokuambia, niko kwenye kambi hii ya wakimbizi wahanga wa mafuriko ya mwaka 2020 mwezi wa 4, na watu jinsi walivyokuja huku haiko ndo jinsi wako sasa hivi, wameongezeka, maana wanazaana. Na hapa nimekuja kumtembelea mama ambaye ana kichanga, mtoto mdogo ambaye alimzaa kwenye kambi hii hii ya mafuriko. Hapa maisha yakoje? Wanaishije? Shida gani ambazo wako wanapitia? Huyo hapa nimepiga naye story, hebu twende tumsikilize. Dada jambo.
Jambo sana.
Habari za hapa?
Mzuri.
Nimekuja hapa kuja kuzungumza na wewe na naona una kichanga hapa. Huyu mtoto umemzalia hapa hapa?
Ndiyo, ndiyo.
Na ni mazingira gani ambayo ulimzaa huyu mtoto, mimba yake ilikuja kujaje? Kwa sababu humu ndani mnaishi familia nzima na watoto, baba, ilikuwa kwaje?
Kama kawaida ya binadamu, hakuna gisi tutafanza gisi mai ilionaka kama sie tulikuwaka na makwetu na sie tukie tusikia mwai mabashe ya hii jua hivi, mko jasho ya mingi sana, tuko nateseka sana, kukula ko peke mwai mabashe ni shida, vyetu vyote tulikuwaka navyo viliendaka na mai, na njo gisi tuko nahangaika na watoto humu mwai mabashe, fasi ya kulala hakuna.
Ni shida. Ulikuja hapa ulikuwa kuna watoto wangapi?
Tulikuwa na watoto tano,
Tano. Na huyu ukampatia hapa hapa
wawili nishawapatia hapa hapa.
wawili.
Ndio.
Sasa mazingira hapa yakoje?
Ni ya kawaida tu kama binadamu.
Na ni shida gani sasa ambazo ulipitia wakati una beba mimba ya hawa watoto? Maana haya mazingira kwa mtu mjamzito ni ngumu sana kuishi.
Sana katika hii bashe hivi, unaona nje jua iko na waka namu hivi mnyumba yenye tuko emo, na njo gisi jua iko na waka sana sana, mateso ya mingi sana ndio tuko nayo. Busiku nayo baridi sasa, watoto wanalala biko wanatetemeka na baridi, baridi ya mingi nayo sana sana.
Serikali inafanya nini? Ishakuja kuangalia tena maana
Hakuna, hakuna,
na mashirika mengine pia?
hakuna kuleo, hakuna hata wanatuachilia.
Kwa ng'ambo yako wewe ungehitaji nini watu wakufanyie wale ambao wako wanakuangalia sasa hivi kupitia Baraka1 TV? Maana watu ni wengi wanakuangalia, nini wakufanyie ili angalau mtoto na mkubwa wake waweze kuwa na wapate hata mahitaji muhimu.
Olwangu mimi wangenisaidia franga kidogo, nakuwe najitupatupa, naangalia gisi aba vijana watakula, ili maisha ya kesho na mimi naendelee mzuri.
Naam.
Hivi niko mahali ya mbaya sana sana.
Naam, hayo ndio madhila ambayo watu wako wanapitia kwenye kambi hii ya mafuriko. Ni kambi ambayo ina miaka 3 mpaka sasa hivi, na hawa walikuja wakiwa wako wachache, lakini kadri muda unapokwenda wanazidi kuongezeka na pia mahitaji yanakuwa yanaongezeka, hususan familia hii ambayo inaishi kwa tabu na kwa shida sana. Kwa yeyote ambaye anaweza kuhitaji kusaidia, basi ni moyo wa dhati kuweza kuwasaidia ili hawa vijana wetu waweze kupata afya njema na waishi kama watu wengine. Una neno lako la mwisho ambalo unaweza kuongea?
Ndio.
Wanakusikiliza.
Na neno la mwisho wataanza tusaidia na sie pahali ya kuikala, pahali ya kuikala hapa kwa watu haviko vizuri, tuko na huzunika sana. Paangalie na sie gisi ya kutufanza ombi langu lile, na sie watutoshe humu mwai mahema.
Okay.
Ndio.
Asante sana, usikose kushare, kulike, kusubscribe na comment pia. Tuko Facebook, Instagram na TikTok pia www.baraka1tv.com. Rajab Kiza Kabonga, Baraka1 TV. Niko na Boaz Salum upande wa kamera.